Chama tunaye, tunatamba naye. Tunatamba naye. Chama tunaye, tunatamba naye.
Ni kuonyesha ukubwa wa kile ambacho wamekivuna siku hii ya leo. Mapema kabisa walimtambulisha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C kuwa amekwisha saini mkataba wa kuitumikia Yanga msimu wa 2024 2025, ndio maana wanasherehekea. Clatous Chota Chama ni mchezaji mkubwa. Clatous Chota Chama ni mchezaji mkubwa kweli kweli, na ndio maana unaona mapokezi yake ni makubwa namna hiyo. Mitaa imefungwa, mitaa haipitiki, mitaa imeanza kupendeza kwa rangi ya kijani na njano, na hii yote ni kuonyesha umuhimu na ukubwa wa Triple C mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ambaye tayari ni kijani na njano, ambaye tayari ni mwananchi. Yanga hawajawahi kuwa na shughuli ndogo katika mambo yao, na ndio maana usajili tu wa Chama umeambatana na paredi, usajili wa Chama umeambatana na shangwe na vifijo. Ali Shaban kama ameshikilia jezi ya wananchi ambayo imeandikwa jina la mwamba wa Lusaka kwa maana ya Chama, lakini pia yapo mabango ambayo yanaonyesha picha ya mwamba wa Lusaka kwa maana ya Clatous Chota Chama. Hapa ni Tandale kwa Mtogole na safari ni mpaka makao makuu ya Young Africans Jangwani, mtaa wa Twiga, ndipo ambapo paredi hili litakwenda kuhitimika. Salia nasi ili kuweza kupata kila tukio ambalo Yanga hii leo.
Anasemwa sana ni mzee, ila Yanga ameweza kumchukua na kumsajili rasmi, kumpa mkataba katika timu ya Yanga Africans. Basi haya ndo maandamano ambayo yanazidi kuendelea katika mitaa ya Tandale. Mitaa ya Tandale. Picha zinazidi kugwaiwa, mashabiki na watu jamii wanazidi kutazama na kutambua kwamba Chama siku ya leo tayari ameshatambulishwa katika timu ya Yanga. Mtazamaji, mambo ni mengi sana, mashabiki wapo wengi na kuweza kubandika picha ya Clatous Chama. Ni mchezaji mpya kabisa katika timu ya Yanga Africans kuweza kusajiliwa na kutajwa rasmi siku ya leo kwamba Chama ameweza kusajiliwa Yanga, timu ya Yanga Africans. Basi mambo yamekuwa ni mazito zaidi, maandamano kutokea Tandale katika ile tawi la Yanga Africans kuelekea katika makao makuu ya Yanga Africans Jangwani. Basi mambo yamezidi kuwa ni mazito zaidi. Na kila tunavyoenda kila kona tunaona msemaji, afisa habari Ali Shabani Kamwe anabandika picha ya Clatous Chama kuelekea katika viwanja vya Jangwani makao makuu, kila kona kwamba Chama amejaa katika maeneo ya Tandale, na tunazidi kusonga mdogo mdogo. Yes, Umoja wa Yanga umezidi kuwa mkubwa, anakuambia mbele daima, nyuma ni mwiko. Matangazo na mabango ya Clatous Chama hadi kwenye magari ambayo private yanabandikwa. Jamii inazidi kupokea ujumbe kwamba Chama leo tayari yupo katika timu ya Yanga Africans. Daima mbele, nyuma mwiko.